Wadau hasa mashabiki wa soka hapa nchini wametakiwa kuongeza ushabiki wao na hamasa katika ligi daraja la kwanza ili kuongeza chachu ya maendeleo ya soka hapa nchini. Mwandishi wetu Sam Chopa ametuandalia jarida lifuatalo.
Hii ni teknolojia ndiyo ambayo imebadilisha dunia na kusogeza vitu vingi sana ambavyo zamani ilitupasa tutumie nguvu kubwa kuvipata, kuvitumia ama kuvifahamu. Leo hii ulimwengu wa soka umebadilika kabisa, si ule ambao ulikuwa giza kwetu dunia tatu kuweza kujua hatua zinavyopigwa hadi kutuacha hatua nyingi zisizohesabika. Ni mzunguko mkubwa wa maneno, lakini lengo moja tu. Kama hatuna uwezo wa kupambana na teknolojia kuweza kuitumia kisawasawa, je, hadi kujifunza tu ni kazi kubwa inayohitaji somo la ziada. Unamjua Jamie Vardy, leo hii ni lulu ya klabu ya The Fox Leicester City, lakini unajua msingi wake umetokea mtaani katika klabu ya Stoke Bridge Park. Wenzetu hawadharau kabisa hamasa yao wakubwa, kwani hujua kesho yao haina shaka kabisa. Hona ni timu ya mtaani, lakini mashabiki wana hamasa iliyopitiliza katika timu yao inayokaa mbali na wakati wa fedha, kwani shirikisho la soka huwatembelea. Leo nataka tuione lulu kwa kutengeneza kitu kitachoibua vijana wengi waliokamilika, waliokosa nafasi ya kupitia academy, lakini klabu za mtaani ndio leo zitawakutanisha na klabu kubwa kama Yanga na Simba kwenye kombe la TFF. Uingereza wao wako mbali, wao wana FSIF kusapoti timu za mtaani kuwa na haueni, hatimaye kuwapa jeuri wachezaji na viongozi wa timu kama unavyoona.
In non-league football, you're more closer to players and to the fans and everything. It's much more closer than your professional football, where you've got stewards everywhere and security guards everywhere. And security guards everywhere as well.
We're trying to get younger people involved. Like, we sort of say, oh, try and get your mates down. They'll love it here because of the atmosphere.
It seems to be working.
Yeah, we were getting more and more people like coming from the big clubs because, well, football, the price is only going higher. So if we get
Huu ni uwanja wa Karume, Dar es Salaam. Macho yangu yanashuhudia mchezo mkali kati ya klabu ya Kariakoo kutoka kusini mwa Tanzania, mkoa wa Lindi, dhidi ya Cosmo katika ligi daraja la pili. Pamoja na mchezo huu wa ligi daraja la pili ngazi ya kitaifa, sura za viongozi zinaonyesha dhahiri kuwa kuna matatizo lukuki na labda mapenzi na mahaba yao tu ndio nawafanya wawe hapa, kwani shirikisho la soka Tanzania limewaacha kando.
Kwamba hizi timu ambazo zinashiriki madaraja ambayo wao ndio wanaratibu, ikiwemo na hii daraja ya pili ambayo Kariakoo inashiriki, basi waitafutie sponsor iweze kuendesha, kwa sababu sasa hivi hakuna timu ambayo inaweza kasafiri kutoka Lindi mpaka kufika Dar es Salaam ikaweza kucheza vizuri. Performance lazima itapungua kutokana na aina ya chakula, usafiri. Lakini kama ingekuwa unapangwa kwamba usafiri siku na malazi yanapangwa na TFF, ina maana kwamba watu watafikia sehemu ni salama zaidi.
Jua ligi hii tunajiendesha wenyewe mifukoni, viongozi wetu wanajiendesha mifukoni, hakuna mfadhili. Kwa hiyo kama ingekuwa uwezekano ligi la kwanza madeni na wafadhili na sisi tupate wafadhili waweze, maana hali inakuwa ngumu. Maana sometimes mchezaji analeta shida zake, unashindwa kumtekelezea na mazoezini anakuwa afiki, hali kama hiyo.
Tatizo ni udhamini tu. Tatizo ni kuwaza zaidi ya vile walivyotuadaa wakati wanaomba kura, kwa kuangalia vitu vidogo vya kuwafurahisha wapiga kura. Wanashindwa kuunda mfuko maalum wa kusaidia ligi hizi. Ni mdhamini gani atakubali kumwaga pesa zake wakati haoni ramani ya kunufaika?
Ionekane zaidi ya ilivyo sasa katika mipango ya kuendeleza soka mashuleni, vijijini, mitaani na vilabuni. TFF ikiwa na mipango na kuisimamia na kuwabana wadau kuitekeleza itasaidia. Vinginevyo TFF, naomba mnisikize vizuri na mimi Mheshimiwa Rais, vinginevyo TFF itabakia kusimamia, kutoa adhabu kwa wachezaji na kusimamia timu ya taifa. Hiyo haitoshi. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu wa TFF, wadau na wapenzi wa mpira wa miguu.
Jicho la kale huona mbali, huona vile vilivyopita, vilivyopo na hata vya kuvifanya wakati ujao. Mguu wangu kafika kwa mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba, Hamisi Soda, ambaye yeye mafanikio yake yalianza huku chini kabisa, hatimaye kupata jina kubwa na mafanikio katika ngazi ya kitaifa.
Umuhimu haswa wa mpira, zamani tulikuwa tunaanzia madaraja madogo kusema kweli.
Kuanzia daraja la tatu la nne ndio walikuwa wanapatikana wachezaji wa kucheza Super League, wachezaji wa kucheza timu za mikoa, tuseme timu za taifa za mikoa zilikuwa zinapatikana kwenye timu za daraja la nne na la tatu. Sasa mimi nashangaa siku hizi ligi za madaraja ya chini, kwa mfano ile la tatu na la nne, wanayapuuza, kusema kama hawayaoni kama ni ya muhimu. Ukiangalia hata mashindano yenyewe yanavyoendeshwa yanakuwa hayana uzito mkubwa, na ndio maana naona sababu kuu ya kutokupata wachezaji wa kwetu wa Tanzania walikuwa wenye vipaji na wenye umuhimu katika mpira wa Kitanzania.
Ligi hizi ziwe lulu kwetu. Najua hatuwezi kubadilisha zaidi na kuwa hali, maana biashara ni faida, lakini hata akili ya ziada ya kutengeneza mazingira bora kwa kutumia kivuli cha Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa wema huu wa kurahisisha ndoto zao za mafanikio ya soka nchi hii.
Chukulia mpira wa zamani, watu walikuwa wadharau. Hata ligi ikiwa daraja la nne, watu wanakuwa na mvuto sana wa kuja kuangalia wachezaji chipukizi ambao wanajenga uhusiano mzuri na vilabu vikubwa. Hivyo vilabu vikubwa wenyewe vilikuwa vinachukua wachezaji kutoka daraja la tatu la nne. Sasa mimi nashangaa siku hizi daraja la tatu na nne inakuwa haina mvuto sana, kwa sababu usimamizi wake unakuwa kama wanaona kama ligi za chini hazina wachezaji wenye vipaji vya kutosha.
Kweli mwenye macho hutazama tu bila faida, ila aliyenayo huwa mdadisi kufanya kile sahihi baada ya uchunguzi yakinifu. TFF bado mtaendelea kuwa mkono wa kushoto kwa wapenda soka. Nikamilisha jarida ya michezo. Naitwa Hosea Mchopa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.